Na ndugu yetu wa AGALUS TV, karibu tuende tukajifunze leo ni namna gani utakavyoweza kutambua kama kuku ya kinyesi endapo tu kama kitakuwa ni cheusi. Wako ametoa rangi nyeusi, maana yake ni nini? Je, kama ni ugonjwa ni ugonjwa aina gani? Na je, uchukue hatua gani katika kutatua tatizo hilo? Kwa sababu utakapoweza kujifunza au utakapoweza kufahamu, basi mara tu utakapoona rangi kama hiyo kwenye kuku wako, rahisi zaidi kutambua dalili za awali kabisa kwako kama kuku ni mgonjwa, kwa sababu wengine tunasubiri basi mpaka kuku kabisa ili kumtambua kuku ambaye ni mgonjwa kabisa mpaka aweze kuwa amechoka sana, tunaweza kumtambua kwamba kuku wangu wanaumwa, lakini kupitia tu rangi ya kinyesi unaweza ukatambua.
Unahitaji kuwa mtaalamu na mbobezi katika kilimo na ufugaji? AGALUS TV ni suluhisho lako. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili usipitwe na chochote. Asante.
Angalia mazingira yafuatayo. Maana ya kwanza, kama kuku wako alikula vyakula vyenye asili hiyo, kwa mfano kama mkaa au ukaongeza mashudu akawa mengi sana kwenye chakula cha kuku, basi uwezekano wa kutoa kinyesi cheusi huwa ni mkubwa sana. Lakini kama lishe yako ni ya kawaida na ni hicho hicho, hujaweza kubadilisha mtindo huo wa lishe na akatoa rangi nyeusi, basi ujue kuna shida. Lakini kwa kuku ambaye anaatamia, yani kuku yule ambaye analalia mayai, kutoa rangi nyeusi huwa ni kawaida sana, na hii inatokana na kukaa na njaa kwa muda mrefu sana, kwa sababu kuku anayelalia mara nyingi huwa hatumii muda mwingi kwenye kula, ila anatumia muda mwingi sana kwenye kuatamia. Kwa hiyo kwa sababu kuna kupo na upungufu wa chakula, kuku anakuwa hali, basi kukaa na njaa kwa muda mrefu inaweza kapelekea kuku wako akatoa kinyesi rangi hiyo nyeusi. Lakini pia uwezekano wa kutoa rangi nyeusi vile vile pia upo kwa sababu ya kuku kuwa na tatizo la kupasuka kwa mishipa ya damu. Mishipa ya damu mara nyingi huwa kama kutakupo na kuvilia kwa damu ndani, huwa anaweza akatoa rangi hiyo nyeusi. Kwa hiyo rangi nyeusi huwa inategemea vitu hivyo na inaonesha vitu kama hivyo. Kwa hiyo angalia kimojawapo au viwili kati ya hivyo au kimoja kati ya hivyo, inawezekana ni sababu. Kwa hiyo kutibu tatizo kama hilo, angalia sababu yake. Lakini kama ni kuvilia kwa damu kwa kuku wako, basi matibabu ya haraka sana yanahitajika, na hapa unaweza ukawapa antibiotic yoyote ile, lakini unaweza kuwasaidia vile vile kwa kuwapa vitamini kwa wingi sana. Kwa hiyo ukiona rangi nyeusi, hakikisha basi kama sio lishe, basi ujue kuna tatizo hilo, lakini kama sio kuku anayeatamia, basi hakikisha unawapa kuku wako antibiotic au vitamini kwa wingi sana, itaweza kuwasaidia. Hizo ni namna gani unaweza kutambua aina hiyo ya kinyesi. Sasa kwa vinyesi vingine vya kuku au rangi mbalimbali za vinyesi vya kuku, unaweza kufuatilia pia video zetu zipo katika kwenye chaneli hii, na tunaamini kabisa tutaweza kujifunza maana yake na kama ni ugonjwa ni ugonjwa gani na utumie dawa gani kwa ajili ya kuponyesha au kuhakikisha basi kuku wako anabaki salama.
Kama umependa video hii, tafadhali like, subscribe kisha share na wenzako, bila kusahau kucomment katika AGALUS TV, elimu ya kilimo na ufugaji kwa vitendo.